Anaandika mwanadada Pipijojo ujumbe ambao ametaka watu waweze kumsikiliza kwa makini kutokana na kile ambacho ameweza kuwa anakihofia, lakini pia amejikuta ni kama vile anajutia baada ya kuona kwamba reaction ya watu jinsi ilivyo, lakini pia kile ambacho watu ni kama vile wamekuwa wakitishia, inaonekana ni dhahiri kabisa kwa upande wake kinamfanya anajihisi mtu fulani hivi kwanza mwenye hatia au amekosea njia, lakini pia anakuwa na wasiwasi kwa sababu mengi amekuwa akisemwa. Sasa kupitia ukurasa wa Facebook wa kwake Pipijojo ameweza kuandika ujumbe ambao sijui yeye amefikiria nini, lakini nadhani amekosa kuwa mvumilivu wa maneno ya watu ambao wamekuwa akiyasema. Kwanza kabisa kuhusiana na swala la yeye na Chief GodLove kuwa wapenzi, lakini pia cha pili yale ambayo watu wamekuwa wakiyasema kwamba ajichunge sana kwa sababu huenda mambo yakamgeukia baadaye. Sasa nitakusomea ujumbe wake mfupi hapa ambao ameweza kuandika kupitia Facebook yake, ingawa comments kiukweli zinakatisha tamaa na sijui kama amepitia comments basi nadhani atakuwa anatamani aweze kuvuta hata ule ujumbe ambao ameweza kuandika pale kupitia Facebook yake. Lakini nikukumbushe tu kwamba kabla sijaweza kusomea kaka ujumbe kafupi ambao ameweza kuandika huyo mwanadada, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, alafu baada ya hapo utalike video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako baadaye pale ambapo nitakuwa nimemaliza kutazama hii video. Kumbuka mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe Channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kama kawaida amekuwa akisemwa mengi sana kuhusiana na Pipijojo pamoja na Chief GodLove. Wengi wamekuwa akisema kila mmoja comment yake na kwa namna yake, lakini kumbe Pipijojo alikuwa anaona yale na alikuwa anapitia na yamemuaffect kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kwenye ukurasa wake wa Facebook ameandika ujumbe fulani mdogo sana, lakini ni ujumbe ambao ametaka mashabiki zake wale ambao wamekuwa wakisema vibaya waweze kuelewa huu ujumbe, lakini pia wajue kwamba anapitia hali gani kwa sasa hivi. Alichoandika anasema kwamba maneno haya ya watu yananichoma sana moyoni, kusema kwamba Chief GodLove sio baba yangu bali ni mpenzi wangu, yananiumiza sana. Yeye ni baba yangu, ni ngumu kuishi na maneno haya kila siku. Akasema kwamba pia maneno ya kwamba Chief GodLove atanitoa kafara yananipa hofu kubwa. Mimi bado ni mtoto mdogo, ninahitaji upendo, faraja na support, lakini sio kusemwa na kuhukumiwa. Anasema ninatamani sana kurudi Mbeya nikaishi maisha yale magumu ya zamani ambayo watu walikuwa hawanijui na hawana la kunizungumzia. Anamalizia kusema kwamba kama nimemkosea yoyote, naomba msamaha, nisameheni sana, lakini ninawaomba sana tafadhali acheni kunikatisha tamaa. Ninazo ndoto zangu na ninajitahidi kufanya vizuri, nisaidieni nifike mbali niweze kutimiza ndoto zangu. Ulikuwa ni ujumbe wa namna hiyo tu, ujumbe fulani mfupi ambao kila kitu kinajieleza, lakini picha aliyoposti ilikuwa inaonekana kama vile alikuwa analia na machozi pamoja na vitu kama hivyo, akawa anajifutafuta machozi. Kwenye comment sasa, comments zimenichosha zaidi kwa sababu ni kama vile watu hawaelewi kile ambacho nakiongea, hawajui ana hisia gani kwa kile ambacho alikuwa anakiongea. Kuna moja ya comments kadhaa ambazo nimeweza kuzisoma, inaonekana kabisa kwamba watu wanasema kwamba wakati anaenda angeulizia kwanza, lakini wengine wanasema kwamba hakunaga siku zote kitu cha bure katika dunia hii ya sasa hivi ambayo kila mmoja anatafuta kwa jasho. Kwa hiyo kama unadhani kwamba unasaidiwa kwa bure, jiulize una ndugu gani na huyo mtu, ikiwa yeye Chief GodLove hata ndugu zake hawasaidii. Hizi ni comments tu za watu ambazo walikuwa na comment kwenye hiyo post ya Pipijojo kusema kwamba kwa hicho amekosea na pengine asifanye kama vile anaogopeshwa na watu, bali ni uhalisia ambao anaambiwa. Kwa hiyo asitishike, bali achukue hatua stahiki ambazo pengine zinaweza zikamfanya yeye akajiokoa katika hilo dimbwi ambalo watu wanasema kwamba pengine anaenda kulitumbukia. Sasa ni maoni ya watu mbalimbali. Vipi kuhusiana na huu ujumbe ambao ameweza kuandika Pipijojo? Unadhani nini hasa ambacho ameweza kukihisi, na pengine kuna vitu ambavyo tayari alikuwa anaviona tu watu wakisema, lakini ameshaanza kuviona au vipi? Lakini maoni yako ni yapi kuhusiana na Pipijojo? Pengine kama una lolote la kumshauri, tuambie kwenye comment section, lakini usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.